Yesu asifiwe. Ndugu unayenitazama siku ya leo, naitwa Mwalimu Nico William, ni mwalimu mkuu wa idara ya watoto katika kanisa letu la Iringa Central Church TAG Lugalo. Siku ya leo ninakuletea somo zuri sana kwa ajili ya mtoto uliopo nyumbani, popote pale ulipo ukiwa unatutazama. Tunafahamu kabisa kwamba watoto wapo nyumbani kwa sasa, hawafiki kanisani kwa sababu ya agizo la watoto kuweza kukaa nyumbani kwa ajili ya kusubiri tatizo hili liweze kupungua. Sasa tumeona watoto wanakosa chakula chao cha neno la Mungu ambalo linalingana na umri wao. Basi sasa kupitia hivyo mchungaji wetu, Mchungaji Rafael Kitine, mchungaji kiongozi wa kanisa hili na mlezi wa idara hii ya watoto, amependa tuweze kuwafikishia watoto maneno ya Mungu wakiwa nyumbani. Na siku ya leo ninakuletea somo zuri sana. Kama unavyoniona hapa, nimeshika nini mtoto? Aha, basi nimeshika kitu kizuri sana ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yetu. Je, unadhani nimeshika nini? Aha, ndiyo, najua umekitaja, unakifahamu. Kitu hiki ni funguo. Funguo tunaitumia sehemu nyingi sana na funguo ni muhimu sana. Funguo tunaitumia kwa ajili ya kuingilia ndani. Huwezi kuingia ndani ya nyumba bila kuwa na funguo kama mlango umefungwa. Huwezi kuwasha gari kama huna funguo. Kwa hiyo funguo ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Hapa nimeshika funguo, naenda kufungua mlango. Kuchu, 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 kuchu. Ah, naingia. Kwa hiyo funguo, unafungua mlango alafu unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo somo letu litakuwa linaitwa nini unadhani? Funguo. Ah, je, unataka kujua hiyo funguo ni nini? Basi kaa hapa hapa, kaa kwa makini, sikiliza kwa makini, usiondoke ili uweze kuangalia somo zuri linaloitwa funguo. Ukiwa hapo nyumbani, ukiwa unatumia simu ya mama, ukiwa unatumia kompyuta ya mzazi, basi utakuwa unaangalia somo hili zuri linaloitwa funguo. Yesu alitupa funguo. Katika Mathayo 19:16 alitupa funguo. Je, unataka kujua kazi za funguo? Na je, unataka kujua hii funguo tunayoizungumzia ni kitu gani? Basi ninakuletea leo somo zuri linaloitwa funguo. Basi sasa tumeona funguo ilivyo ya muhimu sana katika maisha yetu wanadamu. Ndiyo, basi kama funguo ni ya muhimu sana katika maisha yetu ya mwanadamu, basi hebu tuone sasa hii funguo ni nini ambayo tunajifunza siku ya leo. Funguo hii ni maombi. Aha, maombi. Kumbe maombi ni funguo. Ndiyo, maombi yanaweza kutumika kama funguo. Funguo katika maisha yetu. Kumbe kuna vitu vingine vikifungwa katika maisha yako huwezi kufungua pasipo maombi. Aha, Mungu ameruhusu tuwe na maombi, tumuombe yeye ili tutumie kama funguo. Je, unataka kujua hii katika maandiko? Basi tusome katika Biblia, kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 mstari wa 19. Tuone pale Yesu alikuwa anasemaje kwetu sisi watoto. Anasema kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga mbinguni na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Aha, basi sasa tumeona ni namna gani ambavyo neno la Mungu limezungumzia kuhusiana na funguo. Na funguo ya leo tumesema ni maombi. Aha, sasa nini maana ya maombi? Maombi ni mazungumzo. Maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo kumbe wewe mtoto unaweza ukazungumza na Mungu. Ha? Unaweza ukazungumza na Mungu? Ndiyo, hata kama umuoni unaweza ukazungumza naye kwa kupitia maombi. Kwa njia ya maombi unaweza ukazungumza na Mungu. Tena unaweza ukazungumza na Mungu naye atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Sasa basi tunaona kwamba katika maombi Unavokaa na kuzungumza na Mungu, Mungu ameahidi ya kwamba atatusikia. Mungu ameahidi ya kwamba atafanya kile ambacho tunamuomba. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa Yeremia 29 mstari wa 12, pale maneno ya Mungu yanasema kwamba nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Aha, hapa katika Yeremia Mungu anatuambia na anatuagiza na anatuahidi ya kwamba sisi wanadamu tutakapokwenda na kumuita, kumbe tuna uwezo wa kumuita Mungu. Hapa tunaona vitu vitatu. Tuna uwezo, kitu cha kwanza, tuna uwezo wa kumuita Mungu, na tukimuita Mungu tuna uwezo wa kumuomba Mungu, hicho ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu, Mungu ana uwezo wa kutusikia. Cha kwanza tunamuita Mungu, na kitu cha pili tunamuomba Mungu, na kitu cha tatu Mungu anakwenda kutusikia. Kumuita, kumuomba, Mungu atatusikia. Na je, tunamuita kwa njia gani? Tunamuita kwa njia ya maombi. Aha, na je, tunamuomba Mungu kwa njia gani? Tunamuomba kwa sababu ametupa hii funguo. Aha, hii funguo ya maombi ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Je, wangapi wataenda kumuomba Mungu siku ya leo? Wangapi watakuwa wanazungumza na Mungu? Mungu hatumuoni, lakini tunaweza tukaongea naye kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi tumesema ni funguo. Inaweza ikafungua nini katika maisha yako? Nani anajua kitu ambacho kinaweza kikafunguliwa na maombi? Aha, vitu vingi sana katika maisha yetu. Funguo hii ya maombi inaweza ikafungua. Funguo hii inaweza ikafungua baraka katika maisha yako. Ndiyo, baraka katika maisha yako, baraka kwa wazazi wako. Ukiomba, Mungu wabariki wazazi wangu, Mungu awezeshe wazazi wangu, funguo hii itaweza kuwawezesha na kuwabariki. Lakini pia funguo hii inaweza ikafungua uponyaji, inaweza ikaleta uponyaji ambao shetani anaweza kaa amefunga, labda kuna magonjwa, labda kuna mgonjwa kwenye familia yenu. Basi ukitumia funguo ya maombi, Mungu anaweza akawaponya wale wagonjwa, akamponya yule anayeumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo funguo hii pia, kitu kingine ambacho inaweza ikafanya, pia inaweza ikafungua ufahamu wako, akili yako, ukaelewa vitu shuleni, ukawa na akili. Kama masomo fulani yanakushinda pale shuleni, basi ukitumia funguo hii itakuwezesha, utaweza kuwa na akili, utaweza kuyaweza masomo vizuri, ukasoma na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Je, wangapi wanakwenda kutumia funguo hii? Yes, hata mimi huwa naitumia funguo hii ya maombi. Lakini tunakuja kuambiwa kwamba unavyokuwa unatumia funguo hii, tumia funguo hii kwa kutumia jina la Yesu. Maana yake nini? Unavyokuwa unamuomba Mungu, omba kwa kutumia jina la Yesu. Mwite Yesu. Sema katika kila maombi yako, taja jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa sababu tumeagizwa kuomba kwa kutumia jina la Yesu. Katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 14, maneno ya Mungu yanasema kwamba, ngoja tusome hilo, ndo andiko letu la mwisho. Yohana, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 14. Maneno ya Mungu pale yanasema kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Aha, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Ndiyo, ukiomba lolote kwa jina la Yesu, Mungu atalifanya. Kwa hiyo Mungu ametuagiza tuombe kwa jina la Yesu, naye atalifanya. Atafanya chochote kile utakachokiomba. Je, utaomba uponyaji kwa jina la Yesu? Ukiomba uponyaji kwa jina la Yesu, Mungu atalifanya. Ukiwa hapo nyumbani, je, utaomba ulinzi wa Mungu kwa jina la Yesu? Ndiyo, ukiomba ulinzi kwa jina la Yesu, Mungu atakulinda, kwa sababu Mungu ameshaagiza katika neno lake, chochote ambacho tukifanya, chochote ambacho tunakiomba, tukiomba kwa jina lake Yesu, yeye atalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi sasa twende tukaimbe wimbo kidogo kuhusiana na funguo. Ndiyo, sisi watoto tunapenda kuchangamka, tunapenda kurukaruka, tunapenda kuimba, tunamwimbia Yesu.
Leo tumejifunza kuhusiana na funguo, tumejifunza kuhusiana na funguo ambayo ni maombi. Tunakwenda kuimba hivi: nimepata funguo, nimepata funguo, funguo ya maisha, funguo ya maisha. Nimepata funguo, nimepata funguo, funguo ya maisha, funguo ya maisha. Nimepata funguo, ninayo funguo, funguo ni Yesu, funguo ni Yesu. Ninayo funguo, ninayo funguo, funguo ni maombi, funguo ni maombi. Nimepata funguo, nimepata funguo, funguo ya maisha, funguo ya maisha. Nimepata funguo, nimepata funguo, funguo ya maisha, funguo ya maisha. Ninayo funguo, ninayo funguo, funguo ni maombi, funguo ni maombi. Ninayo funguo, ninayo funguo, funguo ni maombi, funguo ni maombi. Ilofungua milango ilofungwa na shetani, inafungua milango ilofungwa na shetani. Basi asante sana mtoto au mzazi hata mlezi ambaye ulikuwa unafuatilia somo hili zuri la funguo, ambayo funguo tumeona kwamba ni maombi. Usiache kuitumia, na mzazi usiache kumsimamia mtoto katika kuomba. Msimamie mtoto aweze kumwomba Mungu na afuate njia zote ambazo tumezifundisha katika somo la leo. Basi tunakushukuru sana, na usikose siku nyingine, wakati mwingine ambapo masomo haya yatakuwa yanakujia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube. Wewe andika tu Iringa Central Church, unaona kwenye YouTube, lakini pia kwenye Facebook ukiingia ukiandika Iringa Central Church utapata masomo haya na utaweza kujifunza. Basi tunakushukuru sana, usikose wakati mwingine. Ninaomba niombe na wewe pia siku ya leo ili kwamba Mungu aweze kutufunika. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uweza wako na ukuu wako. Tumekuona Mungu wa mbinguni siku ya leo. Asante kwa ajili ya somo hili zuri la ufunguo ambao ni maombi. Bwana Yesu, umesema katika maneno yako ya kwamba maombi ni funguo. Tunafungua chochote kile ambacho tunakihitaji katika maisha yetu. Tusaidie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe, mwezeshe mtoto ambaye anasikiliza siku ya leo, aliyefuatilia somo hili, aweze kutumia ufunguo huu wa maombi kwa ajili ya kufikisha haja zake, kwa ajili ya kusema na wewe, kwa ajili ya kuzungumza na wewe, maana umesema tunaweza kuongea na wewe kwa njia ya maombi. Tusaidie Bwana Yesu, tuwezeshe Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mwezeshe kila mtoto akaweze kukuomba wewe na kufikisha mahitaji yake kwako, na akaombe kwa jina la Yesu Kristo kama vile ulivyoagiza. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunakuomba, ee Bwana Yesu, amen.